Langu ni Mohamed Sheikh, nafanya kazi katika idara ya kuratibu tafiti hapa COSTECH. Majukumu ya COSTECH miongoni ni kuratibu na kuhamasisha tafiti Tanzania. Kwa hiyo kwa kufupi kabisa ni kusema kuwa COSTECH inafanya kazi ndani ya Tanzania, lakini inashirikiana na wadau wa nje katika kuratibu tafiti ambayo lengo lake kubwa kuwezesha watafiti wa Kitanzania kutatua matatizo ambao yamo Tanzania. Ni tofauti na kupata fedha za utafiti kutoka nje ambazo zina ajenda nyingine. Sisi tunaanza kwenye kutengeneza vipaumbele vya utafiti, lakini hatuishii kutengeneza vipaumbele vya utafiti, isipokuwa tunatafuta resources na tunaratibu kuhakikisha tunatumia watafiti wetu na pia tunatatua matatizo yetu katika nchi kwa kushirikiana na wenzetu. Kama tume tuna ushirikiano na kuna miradi miwili ambayo iko katika context ya mashirikiano. Moja, tunashirikiana na International Center for Genetic Engineering and Biotechnology au ICEGB kwa ufupi. Makao makuu yao yako Italy. Hawa ni center ya kimataifa ambayo ina nchi karibu 40 wanachama. Tanzania ni mwanachama tangu 2001 na tumekuwa tukifaidika na vitu vingi tu, kuanzia na tumekuwa tukipata fellowship za postdoc kama 6, na pia tumepata scholarship kwa ajili ya masters pamoja na PhD. Na tumekuwa tukifanya mikutano kwa kushirikiana pamoja kama miongoni mwa kazi ya uratibu wa tume. Tumefanya mikutano kama miwili, na ukichukulia thamani ya ushirikiano wetu kama nchi tumefaidika kama dola 346,000 kwa kipindi chote hichi. Na sisi ni co-funding, tumetoa hela ambazo haziwezi kufika dola 50,000. Ukiangalia ni kuwa kama nchi imefaidika zaidi katika kuwekeza katika masuala ya bioteknolojia. Na umuhimu wa ushirikiano huu unakuwa unachangia katika sana mambo ya afya, kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya akili na magonjwa mengi ambayo wanatumia tasnia ya bioteknolojia katika nchi. Vile vile tumekuwa tushirikiana na nchi za Afrika, ukiacha wenzetu wa Italy, lakini pia tumeshirikiana na nchi za Afrika kwa kutumia mwavuli wa mabaraza ya sayansi ya Afrika. Na karibuni kuna fursa ambayo Watanzania tumetumia kwa ajili ya kupata research chairs. Research chairs wanatafutwa wale maprofesa ambao wamebobea katika fani zao. Kulikuwa na call ya kuitisha kushindanisha nchi kama 13, Tanzania ikiwa ni miongoni mwao. Na sisi Tanzania inaelekea itapata award kama ya dola milioni 2, na dola milioni 2 tunategemea zitawekezwa katika chuo kikuu cha SUA cha kilimo, lakini pia katika chuo kikuu cha Nelson Mandela. Wenzetu wa SUA ambao wanataka kujikita zaidi katika maradhi yanayotokana na virusi. Dunia sasa hivi sote tumeona kuna taharuki kubwa ambayo ya maradhi ya virusi. Kwa hiyo na watafiti wetu kwa kutumia coordination ambayo imetoka COSTECH wanataka kuendeleza hizo tafiti za virusi ambayo inasababisha maradhi kwa binadamu na wengine hata inatokana na wanyama kama inavyoeleweka. Lakini kwa wenzetu wa Nelson Mandela, wao watatumia rasilimali fedha hizo kwa ajili ya kutengeneza au kupata tiba ya malaria, kupata dawa ya malaria, anti-malaria drug kwa kutumia nanotechnology. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni breakthrough kwa Tanzania na kwa Afrika, na miongoni mwa vigezo vilivyotumika katika kupata hizo tafiti mbili, sio kuwa zitumike kwa Tanzania tu, lakini zitumike kwa region nzima, yani kwa Afrika nzima. Kwa hiyo coordination hiyo ya COSTECH kwa kushirikiana na wenzetu wa Afrika Kusini inaweza ikafungua ukurasa mpya kwa tume katika kuendeleza mashirikiano, sio kwa ndani tu, lakini kwa kushirikiana na watafiti wengine duniani.